Tugeukie michezo sasa ambapo timu ya Kenya inayoshiriki mashindano ya kuwania ubingwa wa dunia imewasili mjini Doha, Qatar leo alfajiri. Mwanaspoti Mike Okinyi ameandamana na timu hiyo na tunaungana naye moja kwa moja tuweze kutupasha ni yapi matayarisho ya timu ya Kenya katika michezo hiyo. Mike.
Asante sana Babu, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa nikiwa Doha. Niko katika uwanja wa Khalifa ambapo mashindano ya kuwania ubingwa wa dunia katika riadha yatafanyika. Timu ya Kenya ina wanariadha 52, lakini sio wote ambao waliofika hapa Doha, Babu. 26 ndio waliondoka Kenya alfajiri leo wakawasili Doha na wataanza mazoezi leo jioni kujiandaa katika mashindano ambayo yanatarajiwa kung'oa nanga siku ya Ijumaa. Timu ya Kenya ambao wachezaji ambao wamefika hapa kwa sasa ni pamoja na wachezaji ambao watashiriki mbio za mita 800 akina dada, mbio za mita 800 kwa upande wa wanaume, mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji akina dada, mbio za marathon za akina dada pia, na wale ambao wanashiriki mbio fupi kama vile Alphas Kishoyan katika mbio za mita 400. Kwa kweli Babu, timu ambazo zimefika hapa kwa sasa ni timu kama tano peke yake, lakini wanatarajia kwamba timu zaidi ya 58 zitakuwa zimefika kufikia kesho na watakuwa wanafanya mazoezi katika uwanja mmoja. Uwanja huu wa Khalifa ambao nimesimama hapa nje Babu, ni uwanja ambao utaandaa mechi ya kwanza ya kombe la dunia mwaka 2022, na wanatumia mashindano haya ya riadha kama kujaribu kuona vifaa hivi vinaweza vikatumika vipi ili kuweza kuona ni wapi wanafaa kurekebisha na ni wapi ambapo wanafaa kusisitiza na kuongeza yale ambayo watu wanatarajia. Wakenya wako wengi sana huku Doha Babu, na kuanzia uwanja wa ndege hata hapa Khalifa ambapo tupo kwa sasa kuna Wakenya takriban 20 tumekutana nao ambao wanafanya kazi hapa kwa sasa. Wanasema kwamba nchi ya Pakistan ndio iko na wafanyikazi wengi zaidi wa kigeni nchini humu, na alafu wakifuatiwa na Wakenya. Wakenya wapo kwenye ama uwanja wa ndege, wako kwenye viwanja vya kuhudumia watu kama vile duka za simu, wako katika uwanja mbalimbali za michezo na kadhalika. Kwa hivyo Babu, tunatarajia kwamba ikifikia leo jioni tutakuwa tumeweza kuandamana na wachezaji tuende katika mashindano katika mazoezi yao ya kwanza, na baada ya hapo kocha atatueleza ni yapi ambayo wanatarajia. Hali ya joto hapa ni kali sana Babu, nyuzi 38 na ni saa 7, ni saa 8 kasoro dakika 10 saa za Kenya na saa za hapa Doha. Kwa hivyo hali ya joto itatatiza wachezaji wengi sana, na baada ya mazoezi ya leo tutaweza kujua kwamba ni vipi wamejiandaa kukabiliana na hali hii Babu.
Asante sana Mike Okinyi kutoka Doha nchini Qatar ambapo tunaarifiwa kwamba hali ya joto ni viwango vya nyuzi 38 degrees centigrade. Na wale jamaa walikuwa wakifanyia mazoezi upande ule wa Iten ambapo ni nyuzi 16.